Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kila baada ya sikukuu ya Epifania, Jumapili inayofuata huwa ni sherehe ya ubatizo wa Bwana, na Dominika tunayoadhimisha ni Dominika ya ubatizo wa Bwana. Tunakumbuka pale Yohane Mbatizaji alipombatiza Bwana wetu Yesu Kristo mtoni Yordani. Masomo yatakayotuongoza katika tafakari hii, somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 6, na somo la pili ni kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 38, na somo la Injili ni kutoka Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 11. Tusikilize somo la Injili ambalo litatuongoza katika tafakari ya leo. Siku ile Yohani alihubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Yohane alifanya kazi ya kubatiza watu na kuandaa kwa ajili ya ujio wa Masiha ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wengi walikuja kwake na aliwabatiza kutoka katika mto Yordani. Leo tunaposherekea hii sikukuu ya kubatizwa Bwana, na kama tulivyosikia kwenye somo letu la Injili, Yohane Mbatizaji anambatiza Yesu. Na katika Injili zingine, Yesu alipoenda kwa Yohana ili abatizwe, Yohane alisita kwanza kumbatiza, kwa sababu Yohane alimtambua Yesu kama Masiha. Aliona yeye hastahili kumbatiza mtu ambaye ni mkubwa kuliko yeye, lakini baadaye anambatiza. Kitu ambacho tunaweza tukajiuliza sasa hivi, swali la msingi kabisa, kwa nini Yohane alimbatiza Yesu? Je, Yesu ilikuwa lazima abatizwe na Yohane? Au swali jingine, sisi tunabatizwa ili kuondolewa dhambi ya asili, kwa sababu ni wa dhambi, tunazaliwa tukiwa dhambi. Lakini kitu kingine, sisi tunabatizwa ili kuingizwa rasmi katika kanisa, kuwa watu wa fumbo la mwili wa Kristo. Je, Yesu alihitaji hayo yote? Baadhi ya majibu tunaweza tukasema hivi: Yesu alihitaji kubatizwa na Yohane. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, Yesu alitaka abatizwe na Yohane ili athibitishe ubatizo wa Yohane. Kumbe hata watu waliomwona Yesu anabatizwa, au hata sisi tunaosikia habari hizi baada ya zaidi ya miaka 2000, tunatambua au tunaona wazi kwamba Yesu alithibitisha au Yesu alisema au akaona kwamba kazi anayoifanya Yohane ni ya kweli. Vinginevyo isingekuwa kazi ya kweli, Yesu asingeweza kwenda kwa Yohane Mbatizaji. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo tunaweza tukaitoa kwa nini Yesu alienda kubatizwa na Yohane ni kwamba ukisoma katika maandiko matakatifu, mara tu baada ya Yesu kubatizwa alianza rasmi kazi yake ya kuhubiri neno la Mungu katika jamii, katika watu mbalimbali. Kabla ya hapo hakuanza kazi hiyo. Kumbe unaona tendo lile la kubatizwa ni kama lilikuwa linazindua rasmi utume wa Yesu.
Kwa ubatizo huo ni wa muhimu. Lakini kitu kingine cha tatu ni kwamba inaonyesha vile vile unyenyekevu wa Yesu ambaye ni Mungu. Mungu kwenda kwa binadamu ndio abatizwe naye ni kitu kwa kweli cha unyenyekevu mkubwa. Kama vile Yesu alivyokuwa mnyenyekevu kuwa Mungu, lakini akaamua kuzaliwa kama mwanadamu, kuchukua mwili wetu wa kibinadamu, alijishusha mno. Lakini unaona hata katika somo hili Yesu anajinyenyekesha, anakuwa na unyenyekevu, yeye ni Mungu, anabatizwa na Yohana. Na yote hayo inatufundisha sisi kuiga mfano wa Yesu. Tunapotafakari somo hili na tunapokumbuka na kusherekea ubatizo wa Bwana Yesu, tunajifunza nini katika maisha yetu ya kila siku? Kitu cha kwanza, ubatizo ni sakramenti ya muhimu kwa Mkristo yoyote. Ubatizo ni sakramenti ya kwanza kabisa anayoipata muumini kabla ya sakramenti yoyote ile. Na ubatizo ndio unatuingiza katika kanisa. Hapa na pale utakutana na watu naitwa Yohane, naitwa Maria, majina ya Kristo, lakini kabla hajabatizwa hatuwezi tukasema ni Mkristo. Na ubatizo unapofanyika tunatumia maneno ya Yesu mwenyewe aliyesema kwamba nendeni ulimwenguni pote mkawabatize wale watu watakaoamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hayo maneno padre atayatamka au yule mtu anayebatiza. Lakini katika ubatizo tunatumia maji, mtu anamwagiwa maji kama Yesu mwenyewe alivyozamishwa kwenye maji ya mto Yordani. Mtu anamwagiwa maji. Tunafanya kitendo alichokifanya Yohane pale Yesu alichofanyiwa na Yohane alipobatizwa mtoni Yordani. Sasa ubatizo huu ni wa muhimu sana kwetu. Lakini kitu cha pili kuhusiana na ubatizo ni ahadi za ubatizo tulizoziweka. Tunakiri imani yetu. Je, wamkataa shetani na mkataa? Unasadiki kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu? Tunaitikia tunasadiki. Lakini hizo ahadi au kiapo, maana kanuni ya imani ni kiapo, ni ahadi, na ahadi lazima uitimize. Ukivunja ahadi, maana yake ni kosa, ni dhambi. Je, tunauishi ubatizo wetu kama tunavyopaswa kuishi? Tunaitikia na mkataa shetani. Unaweza ukawa unaitikia na mkataa shetani kwa mdomo, lakini ukitoka kanisani unamkumbatia shetani. Tujiulize maisha yetu yakoje? Tunauishije ubatizo wetu? Lakini kitu cha pili ambacho ningependa kutafakari kwa umuhimu wake, hasa ninyi wazazi ambao watoto wenu wanabatizwa wakiwa wadogo. Watoto wale wanabatizwa kwa imani yenu ninyi wazazi, watu wazima, na wewe msimamizi unayekuwa umemsimamia mtoto. Je, wale watoto wetu tunawalea kadri ya imani ile tuliyoikiri? Siku hizi ni kitu cha kawaida kukutana na watoto miaka 5, 6 hata mpaka 10, ni mtoto wa Mkristo lakini hajui hata ishara ya msalaba. Ukimuuliza sala ya Baba Yetu hajui. Mzazi hujatimiza wajibu wako, msimamizi hujatimiza wajibu wako. Isiwe tu pale tunabatiza watoto wetu kanisani, baada ya hapo tunafanya sherehe kubwa, halafu inaishia hapo. Lakini sambamba na hilo pia, wewe unayenisikiliza, unamfahamu mzazi wako wa ubatizo au msimamizi wako wa ubatizo? Unawasiliana naye au humjui kabisa? Na wewe kama ni msimamizi wa ubatizo, ushamsimamia mtu fulani, umetekeleza majukumu gani ya kumlea yule uliyemsimamia katika ubatizo? Au tulipomaliza kubatiza watoto wetu kanisani, padre alipowabatiza ikaishia hapo? Ni vitu ambavyo tunapotafakari ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo vitukumbushe maagano yetu, viapo vyetu tulivyoviweka wakati wa ubatizo. Lakini kitu kingine cha muhimu, tuendelee na sisi katika maisha yetu kuthibitisha ubatizo wa Yohane kama Yesu alivyofanya. Pale ambapo tunabatizwa, pale ambapo tunawaleta watu kubatizwa, kuna watu ambao hawamjui Kristo au wamemjua Kristo lakini wamemsahau. Je, tumewaleta kwa ajili ya ubatizo? Lakini Kwa umuhimu wake pia, wachungaji, mapadre, makatekista, watawa, hasa tunaotoa mafundisho juu ya ubatizo na sakramenti nyingine, tuwe tunawapa mafundisho ya kina watu wetu wanaokuja kubatiza watoto wao, kuomba ubatizo, pamoja na wasimamizi. Pengine kazi hiyo tunaiona kama nyepesi, basi tunabatiza, lakini katekesi au mafundisho ya kina juu ya sakramenti hizi ni muhimu sana. Hata kueleza alama mbalimbali tunazozitumia katika ubatizo, mfano mafuta ya Krisma anayopakwa anayebatizwa kwenye paji la uso, maana yake nini? Mafuta matakatifu yanayotufanya tuwe wafalme, manabii. Lakini mafuta ya wakatekumeni kutuondolea dhambi ya asili, Kristo anapakwa kifuani. Baadaye mbatizo au msimamizi wake anapewa mshumaa wakao kwamba fulani Maria, pokea mwanga wa Kristo, utembee daima katika mwanga. Je, baada ya ubatizo tunatembea kweli katika mwanga? Anayebatizwa anawekewa kitambaa cheupe kichwani kwamba amekuwa safi, amekuwa mweupe. Je, hayo yote tunayazingatia katika maisha? Hivi vyote sisi wachungaji tunaohusika katika malezi ya kutoa katekesi tuvieleze kwa watu wetu. Ninyi waamini mnapaswa mjue imani yenu. Mkijua imani yenu ndipo mtaweza kuishi vizuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya sakramenti na hasa sakramenti ya ubatizo, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe na ushupavu na uimara na moyo wa utashi kuishi ahadi zetu za ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo.